Na Zuchu wakikuja kuperform hapa Kenya. Unakuja unapata mtu ametoka kwao kule Tanzania amekuja kuperform hapa Kenya. Then anakuja kuleta vurugu kwa taifa letu, ndio yenye unakuja kutuletea vurugu. Unakuja unatupigia mtu wetu, unataka kumdhalalisha mbele ya Wakenya. Alafu unapata mafala wengine wanafurahia ile kitu yenye Diamond alifanya. Sisi si wa Tanzania. Sisi ni wa Kenya. Ile ujinga yote umefanya last tumeona hapo ukifanya. Kuna huyu mtu anaitwa P Diddy. Akikuwa amekufanya bend over. Kidogo kidogo wewe huyu mmoja tumeona umemaliza mtoto wa wenyewe pale nini mo. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo redio yako inajitanga Wasafi. Umemtoa kafara. Anaitwa nani? Dida. Alafu unakuja unaleta ujinga hapa Kenya, unataka kuleta kwa nani? Kwa Willy Paul. Ukiangalia mtu Willy Paul na wewe, hizi ngoma zako mosi zenye unaimba, unaimba tu vitu za ushoga. Unaimba ngoma za ushoga. Ngoma zenye hazieleweki, ati bongo. Bongo ndio kitu gani?
Atuka nywele kama
Si unashuka nywele kama mumama. Umeweka matatu za Illuminati zimejaa kwa mwili mzima. Mdomo ndio hiyo ni kubwa. Unaweka ile lipstick ile ya white. Alafu unakuja hapa kutishia hapa de nini Willy Paul. Alafu unapata wajinga wa watu chotuwaya ndio wana support maneno ya huyu jamaa.
Willis Raburu.
Willis Rabuda, sijui Willis Rabuda, sijui Willis Rabuda. Ni kitu inakaa, huyu ni mtu anakaa aje? Rabuyu sijui bwana. Kuna majina zingine bwana. Majina zingine ukianza kuita ukiangalia tofauti yake inafanana na zile tabia za Diamond. Raburu. Mimi nataka kuambia hivi. Tena nimeona kama mjinga kengine kanaitwa Simple Boy. Mafi Mafi. Jujuza alienda Tanzania akaimba Mafi Mafi. Ati wa Tanzania wanasema hiyo Mafi Mafi ni tofauti, ni jina ingine ya muhimu sana kule kwao. Pia yeye ndiye analeki cha nani? Analeki cha Willy Paul. Sasa niulize swali my friend. Ukitaka kunilinganishia Willy Paul, chukua Willy Paul umweke pale na uweke Simple Boy. Uniambie kwa hao watu wawili Ramapithecus ni nani? Amejiweka amejishonea kwa mwili nini? TV kwa mwili. Vitu zingine za ujinga ameweka kwa mwili. Alafu mnatuambia ama pia kana kunuanga na Diamond. Mimi nataka kuambia Diamond, hii ni Kenya my friend. Hatukuhitaji hapa na Kenya. Hatukuhitaji. Hatukuhitaji. Na huyo Zuchu wako hatukuhitaji. Tuko na mademu wetu hapa Kenya. Ni warembo.
Mtu ako na macho na
Zuchu mwenyewe hana figa. Miguu nafikiria ni mshale. Anakaa kama mtu mwenye amejazwa mapepo ya nani ya Diamond. Ati mtu anasema ati nani Willy Paul alikuwa anataka Diamond, alikuwa anataka Zuchu. Zuchu ni mtu wa kutaka. Tuko hapa na watu wanaitwa size 8. Sijui tuko na wakina nani. Tuko na ma V8 hapa. Nyinyi huko mko na miviri nini? Ma Probox mnatuletea hapa Kenya. Unatuambia hapa tuko na mwanamke. Mimi nataka kuambia na Watanzania wale wote. Nataka kuambia hivi. Sasa hii nyinyi mnatuma manini kwa media, mnatuma kwa Facebook, sijui TikTok, mnakashifu wa Kenya mkisema ati wa Kenya ati tulifanya kitu mbaya. Yaani mlikuwa mnataka Diamond apigane na nani? Na Willy Paul. Willy Paul angempiga. Kama alipambana na security yake. Akaisukumanisha huko. Sasa Diamond ni nini? Diamond kama si mablingi bling hizi matatu. Ama mlikuwa mnataka akuze Willy Paul amkuze akufe. Sasa tujui Diamond.
Ndio nakula mchele.
Diamond nakwambia wewe enda kwa P Diddy akukule kwa matako vile anakukulanga. Wewe umezoea kufanyiwa hizo maneno. Willy Paul si kama nini. Na tena Watanzania mnajisifu na bongo. Bongo zenu. Vitu mnaimba kwa Kiswahili. Diamond mwenyewe akienda kama kule Amerika ni kuimba tu kwa Kiswahili, hajui Kiingereza.
Na Wakenya ndio wanafanya ngoma zake.
Na Wakenya ndio wanafanya ngoma zako zinaenda. Hata vile wana comment Kiingereza. Ndio mzungu ajue Diamond ameimba hii ngoma.
Lakini Diamond mwenyewe Mtanzania ata nini? Mtanzania ata comment nini? Ati ngoma zako mzuri, hiyo ndio kitu ata comment. Mzungu amejua ni mzuri ni nini? Kama si Mkenya kuingia katikati, aandike kwa Kiingereza. Ndio mzungu ajue Diamond aliimba hivi. Diamond mwenyewe akienda kama US anabeba Mkenya. Anaimba kwa Kiswahili, Mkenya anamrudishia kwa Kiingereza. Alafu mtu anatuambia mtu kama Diamond kuna kitu anaweza kuja kuambia sisi wa Kenya. Willy Paul ni Mkenya wetu. Na tungewacha apigwe ama tungewacha afanyiwe tu makosa tukiona hivi. Diamond ni Diamond, wacha nikwambie, mimi naheshimu tu msanii mmoja Tanzania. Huyu mjamaa anaandikanga tu. Anachukua kitabu anakaa chini.
Kiba ama
Sijui ni Mbosso. Anachukua kitabu anaandika. Na ni message inaenda kwa mtu.
sio mtu anaimba koma saba, koma saba ni nini?
Anaimba mkoba za kama sijui masaba, ameweka manguo zimefunga mpaka hapa. Nguo zimefika hapa. Anatoa shati. Anakaa mwili inakaa kama ni nyoka yenye imevukwa. Na anatingisha mabeka kama mchawi. Diamond anaweza kuambia nini bwana? Watanzania wacheni kutusifia na Diamond. Diamond ni skeleton yenu na skeleton yenu tumewapatia hiyo kitu. Mnatuambia ati alafu mnakuja kutuhesabia ati Willy Paul, ati Eric Omondi, ati wakikuja Tanzania wapimwe akili. Nani anataka wakuje nini? Wakuje huko wapimwe akili.
Diamond anapima akili
Ni kama mlikuwa mnajua kweli nyinyi ni werevu. Mmeitana kikao. Na sisi kikao yetu tunaenda kuitana. Tunaenda kuambia hivi. Tunawapatia masaa mangapi? 24 hours. Tutakuwa tumechokora hiyo account ya nani, ya Diamond. Kama wewe ni Mkenya unafollow, huo unakuwa wewe ni follower nani? Ni fan wa Diamond na ulimfollow ukasubscribe. Hiyo vitu anza kutoa. Anza kutoa. Habaki na hao Tanzania, habaki na hao Tanzania wake. Hawa ma foreigners wamekuja hapa Kenya wameanza kuona Wakenya kama ni wajinga. Alafu unapata mtu anasifu ati Diamond sijui hivi nini. Wewe unasifu Diamond. Diamond unasifu Diamond. Diamond hata kuna kitu atakuja kukupatia. Pesa za Diamond zinaishianga kwa wanawake.
na kwa bibi.
Zinaishianga kwa wanawake. Na mimi kama Mkenya, sisi hatujai harass mtu, hatujai kosea mtu.
Na
Ati mtu ametoka nchi nyingine tunakuja tunamkosa. Lakini Diamond na Watanzania wanakuja kutuweka sasa, wanatuwekea blame ati sisi tulichokora. Hakutaka washindane na nani, na Willy Paul.
Yohana ya juu ngoma.
Hajui ngoma. Willy Paul anatoa ngoma na iko na message. Na wewe unakuja unataka mara tarabu, mara sijui unatuimbia nini, mara unakuja unaimba ngoma paka za kina Saida Karoli ndio zenye unaimba, unazimix. Diamond hajaimba ngoma yake kama hajaiba ngoma ya mtu mwingine. Kuna ngoma ya Alikiba aliibanga na akakuja akaiimba.
Hata ya Matonya.
Huyu Diamond mmoja amekuja akamaliza kipaji ya nani? Huyu nani, huyu msanii alikuwa anaitwa nani? Kuna
Matonya.
alikuja akamaliza hiyo nini yake. Alimaliza hiyo. Kuna huyu mwingine tena akamaliza nyota yake kabisa. Huyo msanii aimbangi. Sasa yako hivyo. Hadi ukikuwa kwa Wasafi, hadi ile mkataba amekuambia ndio mtafuatana mtafaa. Hadi ukitoka utoe 50 million. Ndio utoke kwa hiyo Wasafi. Rayvanny alitoka, Konde Boy alitoka. Wasanii wengine ndio hao walimalizwa. Alafu unataka kuja kumaliza kipaji ya Willy Paul. Wewe ni mshenzi. Upeleke ujinga yenu huko. Wewe na Zuchu sisi hatuwatambui. Mimi natambua mtu mwenye anatembea na gari kubwa kubwa. Wewe ni kutembea na maboti kati wanakukula nyuma. Maboti kati wako ndio wanakukula nyuma. Unakuja kutuambia hapa. Bidi ndio yeye amezoea amekukuchukua kama mwanamke. Uko na Zuchu, unakula Zuchu na yeye Bidi anakuja na kukula. Pididi anakula.
Anatembea hivi.
Mpaka siku hizo unatembea miguu imekaa kama yenye uliraruliwa matako na una nini na Pididi. Watanzania nyinyi mmezoea kukulwa nyuma. Sasa hiyo vitu yenye mnasema ati wasanii wetu mtawapima akili, wasichana wetu mtawapima akili ndio mfanye nao collab ya ujinga na usienzi. Sisi hatutaki. Tunataka kitu ya message. Message ndio tunataka. Sasa mimi naambia Willy Paul mahali huko. Kuna tu wajinga tu kidogo wenye wako kwa hii Kenya, wenye hawakutaki, wenye wanapinga maneno yako. Na kuna wale mashida muda analeta stress zake anaweka kwa. Kama huyu mtu anaitwa Nani Simple Boy. Lakini mimi nataka kuambia Watanzania, sisi hatutawakalia vile mnafikiria.
Simple Boy na kichwa inakaa ya mapera.
Hatutawaspare hata kidogo. Hatutawasipea. Ati mafi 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 mafi, ati sijui nini.
Kichwa na kichwa inakaa mapera.
Na kichwa yake inakaa mafi mafi, ati mafi mafi bana. Unajua sasa uniambie ngoma za huyu mtu mwenye.